Katika video hii nitaonyesha ni jinsi gani tunavyoweza kutumia FL Studio kutengeneza beats ya miondoko ya msanii Mbosso. Lengo la video hii ni kukuonyesha kwamba kila mziki una vionjo na vyombo vyake vya asili. Kama ni reggae ina vitu vyake, ukiviweka basi inakuwa ni reggae. Kama ni hip hop kuna vitu vyake ukiweka inakuwa hip hop. Pia hata mziki ukiweka vitu fulani utajulikana huu ni mziki wa magharibi, huu ni mziki wa mashariki, au kusini au kaskazini. Na kama tunavyojua msanii huyu ambaye ni Mbosso anaimba mziki ambao ni Bongo Flava, lakini anaweka na vionjo vyenye asili ya watu wa pwani kama vitu vya Kiarabu Arabu fulani hivi kama hivyo. Nadhani wengi mnafahamu. Kwa hiyo bila kupoteza muda tutaanza. Kama kawaida beat yoyote tunaanza na tempo. Mimi naanza na tempo. Kwa mwanzoni kabisa nitaweka kwanza tempo ya 95 sababu ndio inasema ndo speed ya wimbo, lakini baadaye tunaweza tukaongeza, lakini tunapenda kuanza na tempo ya chini kwa sababu ndio huwaga inavuta sana feelings au inavuta sana hisia za mziki, kwa sababu unavyoenda slow unakuwa unawaza hapa ni kitu gani, lakini ikiwa inaenda haraka haraka basi hata idea nazo zinakuwa ni inakuwa ina ugumu fulani hivi, lakini kila producer ana maono yake, mimi ndo maono yangu. Kwa hiyo nitaenda kwenye recent file alafu nitaanza kutafuta vyombo ambavyo nitavitumia katika beats yangu. Wewe unaweza ukawa na sample zako, lakini jaribu kuweka vitu ambavyo unaona vinafanana na vyangu mimi. Kwa hiyo nitaanza na kiki, naona iko sawa hiyo. Kisha nitakuja kwenye snare. Hii snare naipenda sana kuitumia Liza, hii napenda sana kuitumia. Naona nitaweka hivyo, nitaweka tu. Hizi ni sample ambazo napenda sana kutumia. Nitafute kitu kingoma, hamna kingoma humu. Kingoma tai kitanifaa, kitanifaa, kitanifaa hiki. Umeona, hiki kitatumika mbele ya safari. Kwa hiyo wewe utaandaa sample zako kama hivyo. Kama kawaida tu, hatutaki kutumia nguvu nyingi, tutaweka 4 step. Umeona, kama hivyo, kama hivyo. Mtaanza.
Hivyo kwenye upande wa kiki zinatosha. Kwa nitaweka hivyo, nitaenda kwenye song kutoka kwenye pattern kama hivyo. Nitaenda insert, nitaenda kuweka plugin, utaweka plugin yoyote, lakini utakavyokwenda kwenye kuchagua hakikisha unachagua string. Tutaanza na string kwa sababu string ndo itakuwa ni rahisi kupata zile romantic feelings zile, kwa sababu huyo jamaa nyimbo zake bwana da hatari sana, ninavyoimba zina hisia sana, ndio maana anapendwa sana na wadada dada, umeona. Kwa hiyo nitafungua. Mi siku zote ninavyopiga piano na kwenye, kwa sababu natumia laptop na chora tu, situmii MIDI controller. Kwa hiyo mara nyingi sana naanzaga kwa kuchora single notes kama hivi, nachora tu hivi, sitaki complication mambo, maisha yenyewe mafupi, naweka hivi, naanza hivyo tu, umeona kama hivyo, umeona kama hivyo, kama inakuja hivi, nitapiga na noti ya chini ili kujaza key zangu, umeona kama hivyo. Okay, natosha. Kwa nitakuja nitaweka hapa hivi ndani. Okay, baada hapo nitaenda kwenye setting to transpose, nitapiga kwenye juu yake. Umeona? Baada hapo nitaenda kwenye plugin moja inaitwa Keyzone Classic. Umeona Keyzone Classic hiyo. Watu wengi wanasahau, wakiweka plugin anasahau kwamba kila plugin utakayoweka kama umetranspose, basi kila plugin utakayoweka lazima uitranspose. Kwa nita right click nita transpose hapo. Nitakachofanya nitaenda nitacopy, afu nitaenda nitapaste. Kipaste nitabonyeza control A, maana yake kuziselect zote, afu nitapunguza hivi. Nitaenda nitaweka nani, nitapunguza zaidi, nitaka kidogo tu kilie hivi tu hivi, yani velocity siwe ndefu. Kwa nadhani nitaweka kwenye mitaa kama, nitapunguza sauti, lakini bado haina ule umboso kani bado haupo. Unaona? Kwa kama haupo, basi tutakachokifanya tutaanza kupiga vile vikorombwezo vile vyenye asili ya umboso ndani yake. Kwa hiyo sio shida, mimi nitaenda kwenye insert, nitaenda kwenye Kontakt. Mara nyingi tunapopiga vitu vya Kiarabu Arabu kuna vitu kama violin, kato, sita, umeona slow strings, kuna vibrato nini sijui, vitu hivyo vipo vingi. Kwa mimi nitakachofanya nitaenda kwenye violin. Wewe nilikuwa namaanisha kwamba wewe utatafuta plugin ambayo ina violin. Zipo nyingi tu, hata FL Studio wana maviolin ya kwao wenyewe. Kwa hiyo mimi nimeona nitumie plugin hii ya Kontakt, nimetumia hiyo violin hapo, kwa nitapunguza sauti. Kwa hiyo umeona itabidi ni transpose ili iweze kwenda sambamba na nini nitakavyokuwa nagusa. Unaona? Taenda taeka Nexus. Nexus nayo lazima transpose. Kama hutaki kero hizi basi unaweza, tutaweka base inaitwa square. Nitapunguza sauti kama hivi, afu nitaanza kuplay sasa. Bass tutakuwa tunadokoa dokoa tu. Umeona, tutadokoa tu kama hivi. Tutaibadilisha baadaye. Umeona? Unaona kama hivyo. Okay, sasa hapo nimeeleweka. Kwa hiyo kitu kingine kinachofuata nitapiga kidude. Umeona kama hivyo. Okay, tutaenda kwenye Nexus, nita clone, maana yake zitokee mbili. Nitaenda kwenye pluck.
Tutaweka kwanza hii, baadaye tunavyofanya mixing, mastering nini, ndo tunakuwa tunaweka vitu vyetu sawa. Kwa hiyo sound poa. Labda nitaenda kwenye system, nita transpose. Yeah. Unaona kama hivyo. Sasa hivi tunapiga piga tu vitu ovyo ovyo, lakini baadaye tunakuja tutabalance vitu vizuri. Kwa hiyo nitaenda kwenye classical, nitaenda kwenye Hollywood Blast. Okay, tunaendelea. Clone. Nitaikati hii, nitaipaste separate kwa sababu nitakuja nitaunganisha. Tunapiga piga visolosolo.
Unaona? Piga tu haraka haraka hapa kuonyesha hesabu ni tutorial. Unaona? Okay. Nitaenda kwenye contact, nita clone. Unaweza ukatumia plugin yoyote, ila kuna plugin moja iko hii ni nimeenda ku delete, so classic. Kuna plugin moja hivi inaitwa, let me check, generator VST, kitu inaitwa The Shepherd. Hii ni uruzi, ni mruzi, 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 ni mruzi mzuri mzuri tu. Let's say tunachukua labda tuchukue tu paste, lakini mluzi wowote hauwezi kulia plugin yoyote haiwezi kulia vizuri bila kuichokonoa. Kwa hiyo nitaanza kuichokonoa chokonoa. Kabla sijaenda mbali, nitaiwekea reverb kidogo inipe ile feelings kwamba imejaa. Okay.
Okay, tutakuja kuendelea sehemu inayofuata.